Wema Sepetu aambulia kichambo kizito mara baada ya kuonekana kujitetea kutokana na yeye kuwa na tabia ya kutoshiriki kwenye mambo ya watu, kwenye shughuli za watu ama tu kwenye mambo yoyote ya kijamii. Utakuta wasanii wenzake wanaenda au tu hata katika baby shower, mambo mbalimbali, misiba wasanii wenzake wanayoipata na kadhalika. Wema Sepetu amekuwa hashiriki hata kidogo, na hiyo imekuwa ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa mara nyingi sana. Utakuta anamtuma yule mbwa wake Manunu ndo aende kumwakilisha yeye. Katika sherehe nyingi sana huwa anafanya hivyo, na akiulizwa anasema kwamba Manunu ni kama mtoto wake. Unafahamu anavyoishi na yule mbwa wake Wema Sepetu, yani anamchukulia kama mtoto wake. Kwa hiyo hata sehemu yoyote ile akialikwa, kadi anachukua na anaweza katoa mchango pengine, lakini kumwakilisha ama kuhudhuria ile sehemu pale anamtuma yule mbwa wake. Sasa of course yametokea mengi kweli kweli hapo kati, watu wengi sana wakawa wanamsema Wema. Sasa kwenye moja ya interview ambayo Wema Sepetu amefanya na Global, amejikuta akifunguka kwa yeye sababu ya kutoshiriki kwenye hizo shughuli mbalimbali ikiwemo misiba pamoja na baby showers. Baby shower yani pale wenzake wanapotarajia kujifungua, wasanii kadha wa kadha huwa wanaandaa ile baby shower, maandalizi ya kumpokea mtoto na kadhalika. Sehemu kama hizo mara nyingi sana Wema Sepetu hatokei. Unaelewa? Hapa kidogo kuna watu ambao wamemuelewa kutokana na sababu yake, na anaonyesha dhahiri kabisa kwamba Wema Sepetu bado anapitia mawazo ama anapitia kipindi kigumu, yani bado swala la kukosa mtoto yale yanamsumbua na kujikuta hata kutoweza kushiriki katika sehemu kama hizo. Sasa of course katika hii interview aliyoifanya, kutokana na majibu yake, watu wengi sana wamemwakia na kumwambia Wema Sepetu, hebu acha kutoa mambo yako, sababu zako za uongo. Okay, unaogopa jicho la husda ama kutokana na hizo sababu ulizozitoa mbona haziendani? Kwa sababu ni mambo ya kijamii bana, kwamba leo kesho, leo kwa yule, lakini kesho inaweza ikawa kwako. Wewe huhudhurii misiba kisa eti ukienda kwenye misiba unamkumbuka baba yako kwa kuwa baba yako alifariki. Anyway, ngoja nikujuze kile ambacho Wema Sepetu amekijibu, alafu nikupitishe kwenye comment za watu ili uweze kupata picha ya kile ambacho kimetokea. Ila kiufupi tu, watu wengi sana wamechukizwa na majibu ya Wema Sepetu, na ukiangalia kiuhalisia ni kweli kabisa Wema Sepetu huwa hatokeagi kwenye ishu za wenzake, na vile vile jambo ambalo linawaumiza watu wengi sana ni yeye kumtuma mbwa wake. Kuna sherehe fulani hivi Wema Sepetu alimtuma mbwa kwenda kushiriki kwenye ile sherehe, Manunu, yule Manunu mbwa wake. Sasa umeona watu wakawa wanasema Wema Sepetu, wewe mbona unajiweka hivyo? Yaani unajiweka mtu mkubwa, brandi kubwa, ama ni kitu gani? Sasa leo hii ametoa sababu zake, lakini imepelekea watu kumsema kweli kweli. Mara baada ya kuulizwa hayo mambo Wema Sepetu, na hiyo yote ni kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza hayo maswali pia. Yaani kama ambavyo Wema Sepetu ametoa majibu hapo, ndivyo ambavyo watu wengi sana walikuwa wanatamani kusikia kutoka kwa Wema Sepetu kuhusiana na hiko kitu, kwamba ni kwa nini Wema Sepetu hashiriki yeye katika mambo mbalimbali ya kijamii kama kwenda kwenye misiba, sherehe za kutarajiwa kujifungua pamoja na nyinginezo. Sasa Wema Sepetu bana amejibu hivi: sio kwamba sipendi kushiriki vitu, lakini ukweli ni kwamba kila nikienda kwenye misiba siku zote napata tatizo sana, maana nakuwa namkumbuka sana baba yangu, na sehemu nyingine kama baby shower zinanifanya nanyong'onyea sana. Sasa najitahidi sana nisiumize nafsi yangu, maana kwenye baby shower mtu anasherehekea kupokea mtoto wake. Sijui umenielewa, lakini umeona alisema Wema Sepetu anajaribu kumwambia yule aliyemuinterview kwamba sijui umenielewa, kwa anajaribu kuzungumza hivyo ili aweze kueleweka kwamba kwenye misiba yeye kwenda, yani ni kitu ambacho akienda tu basi lazima atapata shida, kwa sababu kwenye msiba wote atakaoenda basi yeye anamkumbuka tu baba yake. Kwa sababu baba yake tayari alishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo anapohudhuria sehemu kama hizo anakuwa anapata shida sana, yani mawazo, kwa sababu babake amefariki. Sasa tunaomba Wema Sepetu, hivi kweli watu wote tungekuwa tunachukulia hiyo sababu kwenye misiba tungekuwa tunashiriki? Mbona watu wengi sana tumeondokewa na watoto, tumeondokewa na wazazi, lakini bado tunashiriki kwenye misiba ya wenzetu. Licha ya kwamba ni kweli lazima tu utakumbuka kwa namna moja ama nyingine kama tayari umeshafiwa, lakini sio sababu inayokufanya wewe kutokushiriki. Haya, tuje hapa kwenye baby shower. Anakuambia kwamba yeye kwenye sherehe hizo zinamfanya ananyong'onyea. Kwa ni kitu ambacho yani hataki kabisa kuumiza nafsi yake, kwa sababu yeye ana shida ya kupata mtoto, alafu anaenda kwenye sherehe za wenzake ambao wanatarajia kujifungua ile baby shower. Kwa hiyo mtu pale anasherehekea kupokea mtoto wake, alafu yeye anakuwa anaumia kwa sababu mimi miaka nenda rudi mtoto simpati, mtoto hapatikani na kadhalika. Kwa ni kitu ambacho kinamuumiza kwa kweli Wema Sepetu. Nakumbuka kuna kipindi pia Hata watu kadhaa wakiwa wanaposti kusherehekea kupokea watoto ama kujifungua, yani kwake yeye, yani utakuta tu ile comment pale anaiweka ni sawa, anampongeza yule mtu kwenye comment, lakini unaona kabisa anatamani kama angekuwa yeye. Kwa hiyo hapa anasema yani kwenye hizo baby shower anaona kama anaumiza tu nafsi yake, kwa ndo maana kwenye sherehe kama hizo haendi, lakini sio kwamba hapendi kushiriki, ila tu akienda kwa namna moja nyingine anapata matatizo, moyo wake unaugua. Hizo ndo sababu alizotoa yeye, lakini kiupande wa mashabiki ni kama hawajamuelewa hivi WEMA SEPETU, unaelewa, kwa sababu sio yeye tu ambaye ana shida ya kupata mtoto, lakini anaenda kuwaona wenzake wakijifungua, au wengine wanaenda kuwaona wenzao wakijifungua, wanaenda kusherehekea hata birthday na kadhalika za watoto wa wenzao, hata kama hana yeye, lakini ndo hivyo. Sasa WEMA SEPETU ni kitu gani? Watu wametoa povu zito, kama huyu amecomment akasema atoe ujinga wake hapo kwenye misiba. Hapo kwenye misiba simuungi mkono hata kidogo. Watu wamefiwa baba na mama na ukoo mzima na bado wanahudhuria misiba, au yeye ndo maana hapo akacomment kweli kweli. Amecomment tu, siwezi kulisoma. Lakini mwingine alicomment hapa akasema hajitoi kwenye shughuli za watu ila kujitangaza mapenzi na vitoto anapenda. Mwingine alicomment akasema unyamaze WEMA, misiba haina option. Yani kwamba tukio la msiba unapaswa tu kwenda kuhudhuria, kufariji wenzako na sio kusema eti kwa kuwa mimi nilifiwa na baba nikienda pale nakumbuka. Mwingine alicomment akasema kwenye misiba hata simuungi mkono. Yani ufiwe na baba yako ndo usiende msibani. Wengine hawa wazazi wote wawili hawana wazazi wote wawili na wanashiriki vizuri tu, kwani hawakuumia kupoteza wazazi wao. Mwingine alicomment akasema huyu dada ni mpuuzi sana, anaua media kijinga, hajui wakubwa anyway. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba atoe ujinga wake hapo. Atoe ujinga wake hapo kwenye misiba simuungi mkono hata kidogo. Watu wamefiwa baba na mama, lakini yeye ni kitu gani ambacho anakizungumza? Lakini mwingine alicomment akasema makubwa haya. Sasa hapendi kwenda misibani, shoga itakuwaje? Upendi kwenda kwenye misiba itakuwaje? Mwingine alicomment akasema sasa inamuumiza nini wakati yote ni mapenzi ya Mungu? Kwa ambao hawana uwezo wa kuzaa wasilee watoto wa ambao wamewazaa. Yani tuseme wasilee watoto ambao wamezaa. Mwingine alicomment akasema nani anapenda msiba anyoshe mkono jamani, ka mtu anapenda msiba kweli, ila haituzuii kushiriki. Je, wewe ukiupata watu wote wasiende, nani akufariji? Wehe. Mwingine alicomment huku akasema WEMA angetulia na kupata mume akaolewa, atapata watoto, believe me. Lakini mwingine alicomment akasema hata kwenye sherehe pia haendi huyo, hivyo asitafute sababu. Lakini mwingine alicomment akasema mweu huyu WEMA hivi husda ndio unaiongelea hapo, ina zinaa, ila zinaa unazipenda ovyo wewe mdada, unakuwa miaka akili zinadu, yani zinakuwa za ovyo. Kuna kitu ambacho WEMA SEPETU amekizungumza hapo kwamba vile vile yani hapendi kwenda kwa sababu ya husda, yani vijicho, watu wanakuwa wanamwangalia. Kwa hiyo uwezo ukajua mtu anakuangalia vile ili akufanye nini, kwa ndio maana hapendi kujisosho, yani kuenda kwenye sehemu ambazo zina watu wengi nini, kuna watu wana vijicho vya husda na mambo mengine kama haya. Lakini mwingine alicomment akasema kwa hiyo yeye akifiwa, yani kwamba kwa yeye akapata msiba leo, papo msiba mkubwa, wenzake wasipoenda ata walaumu kwa hii sababu ambayo yeye ameitoa. Huyu alicomment akasema yeye ndo wa kwanza kufiwa, sisi wengine baba yetu alifariki tukiwa wadogo sana na misibani tunaenda fiu, akamsonya. Comment nyingi ni za hivyo, yani watu ni kama hawajapendezwa na hii ya misibani. Hapo kwenye watoto ni sawa, lakini kwa namna moja ama nyingine watu wamesema mbona kuna watu ambao hawana kabisa watoto lakini bado wanaenda kushiriki kwenye mambo ya wengine. Wewe ni nani mpaka useme hivyo? Ni kwamba tu unajitenga na kadhalika. Mimi sijui kwa upande wako sababu ya WEMA SEPETU umeielewaje, lakini anakuambia sio kwamba hapendi kushiriki, ni kwa sababu tu yani akienda pale anaumia moyo, kwa sababu kwenye msiba anakumbuka baba yake alishafariki, kwenda kwenye msiba ni kama anatunisha vidonda vya moyo wake. Lakini vile vile kwenye baby shower, hapo kwenye sherehe za kujiandaa kupokea mtoto, yeye anakuwa ananyong'onyea, ukizingatia na shida yake ya kutopata mtoto kwa muda mrefu. Achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media na mimi